Kwambia nitakuwa na Makeke International na right now nipo nimeenda kumtembelea maskani kwake, ambapo mimi na yeye tunaenda kupiga story mbili tatu ili wewe kukusaidia kujua vitu gani ambavyo nimekwambia Makeke anafanya, hususan jinsi gani anakumbusha au anafundisha historia ya Mwafrika kupitia mavazi yake. Makeke, mambo zako?
Hapo kabisa.
Naomba tuanze kwenye hapo kwenye Makeke, kwa sababu watu wengi tunajua mtu mwenye makeke, mtu mwenye mishemishe, mbwembwe kibao.
Yeah.
Ilikuwaje wewe ukaenda up na Makeke?
Nafikiria ni kwa kile kitu ninachokifanya na jina vinaendana, vijapishana. Yaani tayari, yani mtindo tukiona mtindo umeingia jukwani jua kabisa yule ni Makeke. Yaani tayari imeshakuwa identity.
Ah, okay.
Yes, yeah.
Okay. How did you start? Ulianzaje kufanya designing na kwa nini ulichagua kwamba designing zako zitabase tu kwenye historia au culture ya Mwafrika?
Kitu kikubwa nafikiri ni kujitambua, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kujielewa.
Yes.
Unaweza ukawa unaishi lakini hujajijua bado huyu wa. Umeona?
Yes.
Lakini toka nilipojitambua na yani natakiwa, yani niwe nataka sitaki, ila natakiwa kupenda utamaduni wangu, ni uenzi na nijivunie popote nitakapoenda, na mimi ni Mwafrika, mimi ni Mtanzania.
Okay. Oh, na I would love you to tell me kwamba ukiwa unatengeneza vitu gani unatumia kutengeneza your designs kufikisha, yeah.
Mitindo ya Makeke inatumika kutokana na masalia ya mimea na wanyama. Kama unavyojua, nazungumzia sana historia ya Mwafrika hasasa kabla ya ukoloni.
Ndio.
Wakati huo kwamba maeneo yote yalikuwa ni misitu naona na wanyama. Kwa hiyo katika kukidhi lile suala yani
Embrace culture. Yeah.
yani kujifunika mfano, kwa sababu kuna jamii ambazo zilikuwa zinaishi watu wanaishi watupu, ila wanaficha ficha sehemu sehemu tu.
Yeah. Yes.
Sasa ukiangalia kushoto na kulia utajificha na nini? Hapa tuna wanyama, hapa na tuna miti. Kwa hiyo utakuta mtu anachukua matawi ya miti anajifunika, au mnyama akiuawa ile ngozi inatolewa ndio mtu anajifunika. Kwa hiyo nimebezi kutumia masalia ya mimea na wanyama. Napozungumza masalia ya mimea na wanyama namaanisha ngozi za wanyama, miti, mifupa na vitu kama hivyo.
Okay, kwa nikifuatilia kazi zako naona kwamba labda umekuwa ukishowcase sana nchi za nje zaidi ya hapa ndani. Ili linakuwaje?
Kikubwa ni kwamba najaribu ku create soko la kwangu mwenyewe. Unajua kuna soko ambalo lipo tayari, Lakini nikaona kwamba kwa nini niendane na soko lililopo, basi ngoja nije na soko la kwangu mwenyewe ambalo nitalianzisha mimi na nitalitafutia, yani na nitalifanyia mikakati yote mpaka mwisho wa siku vitaeleweka. Na kitu kingine ni kwamba yani imetokea watu wa mipakani, watu wa sehemu nyingine wametokea kupenda sana hizi style. Unajua nilikuwa naziita Tabid, Tabid, the African Beauty in the Darkness, uzuri wa Afrika gizani.
Tabidi. Okay. Wacha. Design. Okay.
Kuna story hapo, kuna bonge la story ambayo hiyo story unajua iko hivi kwamba kabla ya ujio wa wakoloni wa Afrika tulikuwa tuna utamaduni wetu wenyewe sisi kama sisi, ambako tulikuwa tunaishi kwa kuabudu labda miungu.
Hebu tuambie. Mm-hmm. Yeah. Yes.
Mtu anaenda kuabudu mti mkubwa, mwamba, umeona? Na hata pia yani katika uvaaji wetu ulikuwa ndio uvaaji wa hizo ambazo nakwambia masalia ya mimea na wanyama. Kwa hiyo huu hapa ulikuwa utamaduni wetu sisi, lakini baadaye wakoloni walipokuja utamaduni ukabadilika, wakaanza kusema kwamba nyinyi hamjastaarabika, uvaaji huu wa mashetani, uvaaji huu waweza kavaa mtu anayejielewa, bwana vaa suruali, vaa nini, umeona?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ile darkness ninazungumzia mimi, nazungumzia giza, yani giza ambalo ndo sasa yani utamaduni wa kimagharibi, utamaduni wa kizungu, lile ni giza ambalo linaufunika utamaduni wa Kiafrika.
Giza, yeah. Yeah. Okay. Utamaduni wetu. Yeah.
Kwa hiyo the African beauty in the darkness, uzuri wa Afrika gizani.
Afrika. Ah, okay.
Giza ni kubwa, giza ni yani limetanda, giza nene usiku wa manane, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo ile Afrika imebaki ina utamaduni mchache mchache, kwa sababu hata vijana wengi na wao pia wanabadilika, nao wanafuata huku magharibi. Kwa hiyo tunasema kwamba licha ya kuwepo giza nene lililofunika, bado Afrika ina shine. Tuna mila na desturi ambazo zinapaswa kuigwa na zinapaswa kuendelezwa mpaka leo hii kwa mtu yoyote.
Okay.
Yeah.
So niambie changamoto gani ambazo unakutana nazo sana sana ukiwa unafanya creation ya designs zako mara nyingi?
Changamoto zipo nyingi za kutosha, lakini kwa sasa hivi zinaanza kupotea. Yani jamii imeanza kuelewa taratibu.
Kwamba kitu kikubwa yani ilikuwa ni kwamba ile mapokeo, yani watu kukipokea hichi kitu kwamba mbona madesigner tumeshawazoea sisi, madesigner wetu akina fulani fulani ni hivi na hivi, sasa na haya ni manini tena, unajua.
Yeah. Yes.
Lakini baadaye watu unapowapa, unajua mtu unapompatia kitu na ukampa na maelezo ni rahisi kukuelewa. Huwezi tu ukatoka huko umeweka nguo na mafupa na nini ukamtupia mtu jukwani ukasema haya design za Tanzania hizo, ni kitu ambacho hakipo. Lakini unapoweka na maelezo pembeni, tunasema the story behind your collection, au sio?
Yes.
Ile story ikiwepo kimsimulia mtu, mfano historia ya Tabidi, yani ni story ambayo imeshika sana, imeenea sana Afrika na ni collection ambayo imekubalika sana kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu unampa mtu kitu na afu nakupa na maelezo na kuelekeza kwamba bwana hichi kitu ni hivi na hivi, baadaye msema ah, kweli nimekuelewa. Unaona?
Okay.
Hiyo hapo ilikuwa changamoto kubwa. Na changamoto nyingine naweza nikasema kwamba tunategemea soko sana kutoka kwenye watu wa filamu, walioko kwenye industry ya filamu na ya industry ya muziki, kwamba tunategemea kwamba baadaye wasanii watakuwa wanatumia design kama hizi katika video zao.
Yeah.
Tunategemea watu wa filamu watakuwa wanaandika script ambazo zinahusiana na maisha ya Mwafrika halisi na sisi tuweze kuuza kitu pale.
Okay.
Matokeo yake unakuta ni kwamba industry ilivyo ipo tofauti. Industry ilivyo, yani hata ni wale nani sasa wale watu yani wanaandika story, yani ma script writer, story zao wanaandika lakini hazipenyezi.
Yeah.
Nafikiri na wao wameona ni soko lililopo. Unajua soko lilivyoanzishwa na watu, basi watu wanajua soko liko hivyo hivyo, ambao okay, hapa tunaandika script, utatoka wewe utaingia supermarket pale, utafanya hivi, utafanya hivi, unajua vitu ambavyo.
Yeah. Yeah.
Lakini mtu kuandika script ambao okay, akapita mlimani akakutana na chatu, chatu wakatokea wananchi wana mikuki na nini, ni idea ambazo sidhani kama watu waga wanafikiriaga ehe, ya kitu kama hicho.
Yeah. Ziko hazipatikani sana, yeah. Mimi nataka turudi hapa kwenye madesigner. Hebu niambie madesigner wako ambao unawakubali sana kibongo bongo.
Yeah. Madesigner wote wanafanya kazi nzuri kwa kweli ya, lakini sitaki kuwa mzushi au sitaki kuwa muongo.
Yeah.
Napenda kile kitu ambacho kinahusiana na mimi.
Yeah.
Napenda namkubali designer yoyote anayefanya kazi inayohusiana na maisha halisi ya Mwafrika. Napenda designer yoyote anayefanya kazi inayohusiana na maisha halisi ya Mtanzania. Ya, hivyo tu.
So, hebu niambie kwa miaka 5 tunaiongeleaje brand ya Makeke?
Kwanza napenda kusema kwamba watu waelewe kwamba yani Makeke ni kampuni. Makeke ni kampuni iliyosajiliwa, ni muda mrefu imesajiliwa mwaka 2013 mwezi wa 8. Ya, kwa hiyo naweza nikasema kwamba kila kukicha Makeke ni kitu kipya. Makeke ilivyoanzia, unajua kutoa brand yani kutoka chini mpaka ukaifikisha sehemu ni kitu ambacho ni kazi ngumu sana. Alafu watu wanachukuliaga masiara masiara. Yaani ma project yani zinaweza kuchukua mpaka miaka 30, miaka 20 unahangaika kuiweka yani ile kampuni au kuibuild yani ile brand yako mpaka ikaja ikatambulika. Unajua sio vitu vya mchezo mchezo.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tulikotoka wakati ule Makeke ilikuwa haijulikani, lakini tukafika mpaka mwaka jana kuwa nominated katika awards kwamba Makeke ni moja ya brand bora za mitindo Afrika Mashariki.
Yes, yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Yeah, kwa hiyo Makeke inakuwa na kila siku inakuwa, na baada ya miaka 5 itakuwa ni leading company katika fashion, na sisi tuna focus.
Yeah.
Hatufanyi tu kuangalia oh, leo kushoto kulia, leo njugu zinauza, leo huku nini. Na si tumefocus katika kuendeleza, kutunza na kujivunia utamaduni wa Mwafrika. Tuko hapo hapo, hatuwezi tukaenda kushoto wala kulia, hata mvua ya mawe inyeshe.
Oh. Okay, hebu nataka uniambie kitu kimoja. Inakuwaje kwamba the industry ya fashion, hii industry ulimwengu wa fashion, hatuoni designer wapya. Kila ma designers ni wale wale. Na tukiacha kwamba ma designers ni wale wale, hata designing zenyewe ambazo zinatengenezwa ni zile zile. Yaani watu wanapita mule mule. Wewe kama designer unaongeleaje hili swala?
Swali zuri kabisa, nilikuwa nalisubiri. Nataka kusema hivi watu wote wasikie. Kuna watu ambao wanaikalia industry. Yaani kuna watu wako na network za kwenye industry, lakini wanafunga au tunasema wanakunja, au sio?
Yes. Wanazibania. Yeah. Yeah.
Kwamba yani siku zote waendelee kuwa wenyewe.
Wow.
Watu wamezeeka, wengine wazee bwana.
Tuachieni vijana basi, na sisi sasa hivi tufanye kazi, ni wakati wetu, au sio? Lakini tunapoanza kufanya kazi sisi vijana, wanakuja wengine wanaanza kutuminya tukiwa chini, bwana widogo, widogo mwacheni bwana, minyeni. Unajua industry haiwezi ikakua.
Yeah.
Alafu isitoshe ni kwamba watu tunaokuja sasa hivi tuko very creative, tuna kitu ndani, unajua tayari kama Makeke, yani ana identity.
Yeah. Mnatisha.
Yani hata nisipoandika jina, ukishaona tu picha mtandaoni unajua kabisa hii design ya Makeke, piga ua, tayari ni identity.
Yeah.
Unaona? Alafu na hata pia yani vijana pia wanaokuja au tunaokuja tuwe creative. Mwisho wa siku unaweza kukopi kazi ya mtu na ukaitumia, sawa?
Yeah.
Alafu ukashindwa kutoa maelezo ukishaulizwa. Na mfano mzuri tu hapo mwaka jana hapo nilikuwa kuna show moja ilifanyika.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna designer mmoja hivi amekuja na yani na design zake, amechukua chukua yani vitu fulani yani kutoka kwa Makeke, sawa.
Mm.
Lakini believe or not, alipofika jukwani anataka kuingia akakosa wimbo wa kuingilia, sawa.
Yeah. Yeah.
Wakati huo mimi niko Nairobi kwenye show nyingine.
Mm.
Sasa kuna mtu akaambiwa kwamba okay, kuna mtu waga anafanyaga kazi na Makeke kwa ukaribu, hebu muulize yule.
Mm. Mm.
Akauliza yule mtu eti Makeke huwa anatumia wimbo gani anapoingia jukwani? Kuna show unafanya mpaka watu wanahuzunika, mpaka unaona kabisa mtu ana shed tears, yani show imebamba, sawa, unaona.
Yeah. Imemgusa.
Kwa hiyo mambo kama hayo, una mtu unaamua kukopi, haui creative. Kwa hiyo ni yani kitu kikubwa ambacho nawashauri ni kwamba unataka kuja njoo, au sio?
Yes.
Industry haina mwenyewe, haina mwenye namba mimi nimekaa miaka 20, mimi miaka 10. Hapana, wewe njoo, lakini njoo na kitu chako, njoo na kitu ambacho mtu akikiona atasema this is fulani, this is X, this is Y. Sijui unanielewa?
Yes, yes.
Yes. Unakuta karibia madesigner watatu wamepitisha yani kazi zao jukwani, alafu mtu anakuta anapitisha design nyingi, design 20, 25.
Zinafanana.
Unaona? Lakini wengi zinakuwa zinarelate, tofauti wake ni color tu, kwamba hii rangi je kushoto, hii rangi je kulia. Sijui unaelewa kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba source ya ile kazi walikotoa wote wametoa kwenye source moja.
Moja.
Unaona?
Yeah.
Lakini how kama ukapitisha nguo 20 jukwani? Kwa nini usitumie zile material zote ukafanya nguo zako pisi 2 au 3 au 4 ambazo ni kali zaidi?
Yes.
Umeona?
Yeah.
Ya kitu kama hicho. Kwa hiyo industry inahitaji mapinduzi. Industry imeshakuwa yani sasa hivi na majina mabovu. Mtu akishaona tu ma designer, fulani designer, ndo basi tena Mungu wangu. Unajua eh? Kwa sababu ya watu wachache ambao wanaifanya industry. Unajua mtu mwingine kama unajijua wewe ni shoga tayari umetoka huko, usije huku. Kwa sababu unaweza ukasema kwamba industry inaharibu watu. Sijui unanielewa?
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba mtu anatoka alikotoka ni choko, anatumbukia kwenye fashion.
Okay, nataka uniambie kitu kimoja hapo hapo cha nyongeza. How do you relate machoko na fashion industry? Kwa sababu right now watu wote wanaamini kwamba watu ambao ni machoko au mashoga kwamba ndo hao ndo ma designers. Kwamba like industry imekosa watu ambao
Kwa uhalisia ni kwamba unapozungumzia mambo ya ushoga ni utamaduni wa wapi?
wa western, magharibi.
Wa Western.
Yeah.
Wa Western.
Yeah.
Okay, Makeke and Company wanafanya
African tradition.
tradition. Utamaduni wa ushoga na usagaji sio utamaduni wa?
Africa. Africa.
Tuwaulize sasa wale. Tuwaulize watujibu.
Yes.
Unajua? Yani inafikia sehemu kuna watu mimi nishawaona wanaingia kwenye industry afu wanaacha. Mtu ameingia ameacha, anakuambia da bwana, toka nilivyoingia tu yakaanza maneno yakaanza nini, unajua? Na ndio vitu ambavyo vinahitaji kufanyiwa mapinduzi. Sawa?
Yeah.
Na hata kama nasema tena, na hata kama kutakuwa kuna umoja wa madesigner Tanzania, believe or not, basi wa umoja ugawanywe. Ugawanye umoja mmoja, ugawanywe mara mbili. Mashoga akae kushoto, wazima akae kulia, lakini hili umoja huu mmoja. Yeye, kwa sababu hatuwezi kuanza ni kufumbia macho vitu ambavyo vinakuwa vinaleta sifa mbaya katika industry. Sio, unaelewa?
Yeah.
Ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunahitaji mapinduzi na tutaendelea daima, yani tutapambana, tutahitaji haki.
So So that was Makeke International, ambao Makeke International amekwambia yeye sio mtu wa mchezo mchezo, au kampuni yao yani hawafanyi fanyi tu, ila wanafanya vitu vinavyoeleweka. But as well amekwambia kwamba huu ni muda wa mapinduzi, wanaolegalega na hii industry ambayo sio ya kwao, it's about time tunafanyaje, tunawatupa kule. I go by the name of Liliane Masuka. Keep on watching Storm kwenye Clouds TV kila Jumatano saa 3 kamili usiku.